Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, President of the Revolutionary Government of Zanzibar, Excellencies, Heads of State and Government, former heads of state, other leaders present here representing their countries, Vice President of Kenya, Deputy President Rigathi Gachagua of Kenya, Prime Minister Gervais Ndirakobuca of Burundi, distinguished ladies and gentlemen, hamjambo. I'm honored to be with you in Zanzibar to celebrate the 60th anniversary of the revolution. Nawapongeza sana viongozi na wananchi wa Zanzibar kwa kuyadumisha malengo ya mapinduzi ya Zanzibar na kuyaendeleza matarajio na malengo ya waasisi wa mapinduzi. On this historic day, we remember the brave women and men who fought against injustice. This period also marked the beginning of a successful union between Zanzibar and Tanganyika, which formed the nation of Tanzania. As Africans, this is proof that we are capable of coming together to solve our own problems, harnessing opportunities that come with that. The accomplishments of Zanzibar and Tanzania as a whole are a source of pride for our East African region and our continent. In Rwanda, we also refuse to let our tragic past define who we are as a people. Nothing is impossible when we work together. Hongereni sana kwa kudumisha amani ya nchi yenu. Kwa kufanya hivyo, mumedumu katika dhana ya mapinduzi na mafanikio yenu katika muungano ni ushahidi kwamba Waafrika tunaweza kuungana kama ndugu na kama mataifa. Thank you for the warm welcome and hospitality in this beautiful Zanzibar. Once again, congratulations. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa napenda nimkaribishe Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Karibu.
Thank you. Your Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, Your Excellency Dr. Hussein Ali Mwinyi, the President of Zanzibar, the Chief Guest, Your Excellency President Yoweri Kaguta Museveni, the President of Uganda, Your Excellency President Paul Kagame of Rwanda, Your Excellency the Prime Minister of Burundi, all protocols observed. Nalete salamu nyingi sana kutoka kwa Rais William Samoei Ruto na wananchi wa Kenya katika sherehe ya miaka 60 ya kusherekea mapinduzi. Watu ya Zanzibar, hamjambo? Hamjambo tena. Mapinduzi hoi!
On behalf of Dr. Ruto and the people of Kenya, I thank Your Excellency Dr. Hussein Mwinyi for gracing our 60th Jamhuri Day celebration last month in Nairobi. It was not only a kind gesture, but also a confirmation of the sisterhood and good neighborhood that the people of Kenya and the United Republic of Tanzania have enjoyed for decades. Through Her Excellency President Samia Suluhu, we continue deepening cooperation and collaboration in various fronts for socio-economic transformation of our people. This rides on the existing frameworks under the East African Community, COMESA, among others. We continue to demolish trade barriers to enhance seamless trade and other forms of interaction because we do not want to be defined by our boundaries, but the depth of the mutual benefit of our brotherhood and sisterhood. We reject being defined by boundaries of colonialists. That is why Kenya has removed visa requirement for Africans visiting our nation. We want to grow beyond the borders of our country because there is no more to gain in breaking boundary barriers than closed-door policies. A visa-free region is also an enabler to the African Continental Free Trade Agreement, which Kenya and the United Republic of Tanzania are party to. Indeed, Tanzania is our leading export market, but we can do more in balancing trades. Kwa hayo mengi na machache, nataka kutoa pongezi kwa watu ya Zanzibar kwa hii sherehe ya miaka 60 ya mapinduzi, na watu ya Kenya wanatakia nyinyi mema. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa napenda nimkaribishe Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi, Mheshimiwa Gervais Ndirakobuca. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Uganda, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Vice President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa wote wenye kuwa hapa. Kabla ya yote, ninamshukuru Mungu mweza wa yote aliyotukutanisha siku ya leo iliyo juu. Tunamshukuru sana Mungu wetu kwa sababu yeye hana upendeleo na kwa sababu yeye ni Mungu wenye haki, ni Mungu anayetea wapendao. Sasa amewatetea na kuwapa haki Wazanzibari, wa Tanzania na Waafrika wote. Zanzibar oye! Tanzania oye! Burundi oye! Afrika oye! Freedom kwa watu wote oye! Napenda kujulisha kwamba nawaleteeni salamu za dhati za Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye, Rais wa Jamhuri ya Burundi. Nina kwa niaba yake niko mahali hapa nikitoa salamu zake za dhati na pongezi kama nilivyoagizwa na Mheshimiwa. Burundi na Warundi wote tunayo furaha kubwa mioyoni mwetu kwa hatua mliofikia kwa kupata uhuru wa Zanzibar. Sikukuu yenu ni sikukuu yetu pia. Shukurani za dhati zimwendelee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi wote kwa mwaliko, mapokezi mazuri na ukarimu pia. Mheshimiwa Meja Jenerali Evariste Ndayishimiye na Warundi wote kwa ujumla, hatutosahau kamwe ni jinsi gani Tanzania iliyotusaidia wakati tulipopatwa na misiba tofauti Kumbani nchi yetu. Mlitusaidia sana na kutufajiri sana. Tunashukuru sana ushirikiano ulipo kati nchi zetu. Ni shauku yetu kwamba ushirikiano huo udumu kati ya Burundi na Tanzania kama tulivyo ndugu. Tunawaombeni sana undugu huo udumu na tuendelee kuimanisha uhuru wetu na haki kwa kila Mwafrika yoyote. Nahitimisha kwa kuwatakia kwa mara mingine sikukuu njema ya Mapinduzi na kupongeza Wazanzibari kwa kupata uhuru kwa siku zote mlizomaliza mkipingana ubaguzi. Na dauli nikiwapongezi pia Watanzania wote, nyinyi ni wanaume wa Pan-Africanism. Mungu abariki Zanzibar, Mungu abariki Tanzania, Mungu abariki Afrika. Asanteni sana.
Asante sana wageni wetu, na baada ya wageni sasa naomba nitoe nafasi kwa mwenyeji Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu zake.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa.